Kwangu mimi nilianza kuiona kupitia makala, wananchi wamezoea kuita documentary, ambayo imetolewa msimu uliotamatika, ikionyesha mafanikio ya Young Africans hadi kuwa wanafainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ilikuwa na hadithi nyingi makala ile ama documentary ile, na kila mmoja alielewa kwa upande wake. Lakini pasi na shaka kuja kwa documentary ile kulisababishwa na baadhi ya watu pengine kuanza kuikatia tamaa Young Africans katika michuano hii hasa hasa ya kimataifa, lakini mwisho wa siku mambo yakawa mazuri na Young Africans akaweza lau kuondoka na medali ya mshindi wa pili wa CAF Confederation Cup. Cha kujifunza hapa ni kwamba hakuna kumkatia mtu tamaa mpaka pale itakapoisha. Wanasema haijaisha mpaka iishe. Katika dimba la Julai 5 mwaka 1962 pale Algiers nchini Algeria umechezwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika na tukashuhudia Young Africans akialikwa na CRB ama CR Belouizdad katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Baada ya kutamatika kwa dakika 90, Young Africans anakufa mabao 3-0. Lakini kauli ya meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe inawatuliza tempa wananchi, na wananchi wanapoa. Baada ya kuinamisha nyuso chini, wanakuwa na tabasamu kuelekea michezo inayofuata. Hili tumelimaliza kia katika mchezo mwingine. Hii yote inakuja mlengo wa kusema hakuna kukata tamaa. Wananchi hawajakata tamaa baada ya kumalizana na CR Belouizdad kule nchini Algeria, wanarejea Tanzania kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa pili, ambapo mara hii wanamkaribisha bingwa mara nyingi zaidi ya Afrika, mtu ambaye ana thamani kubwa zaidi katika boli la hapa katika bara la Afrika, kwa maana ya Al Ahly. Siku ya Disemba 2 katika dimba la Benjamin Mkapa ni mechi nyingine kubwa ya kibabe ambayo inakutanisha mabingwa kutoka hapa nyumbani Tanzania na mabingwa kutoka katika nchi ya Misri. Inacheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Focus ya kule imetamatika, wanatizamia zaidi mchezo huo, na ndio maana halisi ya kutokata tamaa. Na sisi tupo hapa kuja kuonyesha vile ambavyo wale ambao hawajakata tamaa wanatua tena hapa nchini Tanzania, kwa maana Young Africans hii leo. Young Africans wanarejea Tanzania baada ya kumalizana na CR Belouizdad. Tutakuonyesha vile ambavyo wanarejea hapa, hali na morali yao, lakini pia utaona wachezaji wapo katika hali gani baada ya kupoteza mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, niko sambamba na Wilvin Trends, na hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambapo Young Africans wanatua hapa baada ya kutokea kule nchini Algeria. Ungana nami hivi sasa mpaka tamati, utajionea vile ambavyo wananchi wamerejea Tanzania baada ya kufanya shughuli pevu kule katika jiji la Alger nchini Algeria. Mapembe Lokago hawa wanasababisha mizigo kutoka China kuja hapa nyumbani Tanzania, wanatufaa tunadunda dunda mjini Mpenja TV. Wa kwanza kabisa katika mlango utakayemuona akiwa wa kwanza mbeleni pale, namuona nyota wa kimataifa kutokea nchini Kongo, lakini pia Mtanzania yupo hapa, Jonas Gerard Mkude, wameongozana na nyota wa kimataifa kutokea DRC Congo Joyce Lomalisa Mutambala. Jonas Mkude wa kwanza amekwisha wasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Jonas Gerard Mkude, lakini Joyce Lomalisa Mutambala naye amekwisha wasili hapa. Young Africans wakitokea kule. Naam, na unamuona mchezaji beki kitasa wa kutumainiwa kutoka Young Africans Ibrahim Abdullah Bacca, wanapenda kumuita hivyo, kutokea Zanzibari mpaka kuaminiwa katika kikosi cha kwanza cha timu ya Young Africans, na anafanya kazi iliyotukuka. Ibrahim Abdullah Bacca tayari naye yupo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akitokea kule nchini Algeria baada ya kutamatika kwa mchezo.
Salama.
Upo vizuri bwana, pole na safari.
Nashukuru.
Kwaje Ibrahim?
Safari ilikuwa kama safari, Mungu atujalia tumefika salama, tunashukuru Mungu. Tunaenda kupumzika.
Umeenda kupumzika. Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa na Metacha Boniface Mnata, nyota wa Tanzania hawa nao wamekwisha wasili hapa. Metacha Boniface Mnata akiongoza Chaka Kapingo mzee hapa Julius Nyerere baada ya kufanya kazi katika dimba la Julai 962, Boniface Mnata amekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kuja wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Navyo ndo amewasili.
Clement Mzize naye yupo hapa. Clement Mzize amekwisha wasili hapa akiambatana na mwamba kutoka Ouagadougou, Burkina Faso. Huyu hapa Babu Kaju Salum Abubakar Salum Sure Boy naye amekwisha wasili hapa, ambaye anakiwasha kweli kweli Young Africans, naye ni miongoni mwa waliowasili hapa ama ambaye ameambatana na kikosi kutoka naye amekwisha wasili. Naam, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said naye amekwisha wasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akitokea kule nchini Algeria, ambapo mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad ulitamatika kwa wao kupoteza kwa idadi ya mabao 3-0. Naye amekwisha kanyaga tena ardhi ya Tanzania Engineer Hersi Said. Nyota wa kimataifa kutokea nchini Mali, Djigui Diarra, goalkeeper namba 1 wa timu ya Young Africans, naye akipata salam kutoka kwa wananchi ambao wamekuja hapa asubuhi na mapema alfajiri.
Mchezo wao siku ya jana.
Katika kile ambacho amekipata si haba, japo amecheza mchezo kwa idadi ya mabao 3-0. Djigui Diarra, nyota wa kimataifa kutokea Mali, naye amekwisha wasili hapa. Lakini kwa mbali pia na mchezaji mwingine wa Young Africans, huyu ni Jezi Dukape Moloko, nyota wa kimataifa kutokea nchini Kongo, akiongozana na mkongomani mwingine Maxi Mpia Nzengeli akiwa na jeshi Alianga. Jezi Dukape Moloko yupo hapa pia, yake yupo Maxi Mpia Nzengeli amekwisha wasili hapa. Maxi Khalid Aucho, Doktor, nyota wa kimataifa kutokea Uganda, Khalid Aucho huyo hapa Khalid. Lakini upande mwingine yupo Kennedy Musonda kutokea Zambia.
Sili lakini
Huyo hapa Mudathir Yahya Abbas Ankali naye kutokea Zanzibari, naye amekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Wananchi tayari wamekwisha anza kuwasili hapa mdogo mdogo. Na CEO wa Young Africans Mr. Henry Mtine naye tayari amekwisha wasili. Mwingine ambaye anatoka hapa ni Manoka Mahlatse Skudu Makudubela, nyota wa kimataifa kutokea nchini Afrika ya Kusini, naye tayari amewasili hapa Tanzania na ameigusa tena ardhi ya Tanzania baada ya kutokea kule Algiers nchini Algeria, ambako alicheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad na kupoteza kwa idadi ya mabao 3-0. Skudu Manoka Makudubela hapa.
wa pili.
Lakini anayefuatia baada ya Skudu Makudubela ni meneja habari na mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe, naye tayari amekwisha wasili hapa. Zouzoua Pacome naye amekwisha fika hapa, lakini nyuma ya Zouzoua Pacome namuona Yao Kouassi Attohoula, lakini pia namuona Hafidh Koni Koni, Yao Kouassi Attohoula kutokea Ivory Coast, lakini pia Hafidh kutokea nchini Ghana akiongozana na Skudu Manoka Makudubela. Tayari wananchi wamekwisha rejea Tanzania kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Ahly siku ya